Tea. Leo nimeonana na mzee wangu mzee Kipepeo, ni mjumbe wa kamati ya wazee wa Young African na mambo mengi sana ya kujadiliana naye hususani mwenendo wa timu yake na klabu kwa ujumla, mambo yanaenda vipi, mengi yanaongeleka, lakini leo nimebahatika kuweza kuzungumza naye, tuone tutapofikia na majibu yake atakuwa vipi. Kaeni mkawa kula kwa kusikia kitu ambacho ataenda kukizungumza mzee wangu mzee Kipepeo almaarufu. Kwema, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, tunamshukuru Allah azza wa jalla, pumzi za Mwenyezi Mungu bado tunazipata, tunapandisha na kushusha, maisha yanakwenda katika hali japokuwa ni ngumu, lakini ndo tunaishi.
Kwema kabisa. Ndio.
Muhimu afya, na afya tunayo, tunafurahi. Kwa hiyo hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mzee Kipepeo, yapo maswali mengi sana unajiuliza kuhusu baadhi ya wachezaji wa kwenu, lakini mwenendo wa timu yenu unaonekana kama wamechoka licha ya kupata matokeo. Kwa kuanza kwa swali hili, licha ya kuwa mnapata matokeo lakini mnaonyesha kuchoka, je, unakubaliana na hayo maoni ya wengi ambao watu wanatazama?
Mtazamo wa watu huwezi ukautafsiri, na wahenga wamesema kwamba akuchukiae atakujaribu hata kusema au kutembea. Halafu wakasema, wakaenda mbali kabisa, wakasema asiyekupenda hakuchagulii tusi. Kwa hiyo katika kusema kwao hayo wanayoyasema, tubakie katika kuyasikiliza, lakini tuwaachie wao wenyewe wakiendelea kusema. Kwa sababu gani? Haiwezekani timu ishuke alafu ipate matokeo. Hicho kitu ambacho hakiwezekani. Wewe ulishawahi kumwona nani shamba hakwenda kulima lakini akapata mavuno? Kitu ambacho kitachekesha. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo ya watu waliofilisika kimtazamo, wamefilisika kiufahamu. Kwa hiyo wanaweza wakawasilisha neno bila ya kujali neno hilo wanalolisafirisha watu watalipokeaje. Sasa tuliache kama lilivyo. Mimi ninachokueleza kwamba Young African hakuna timu katika nchi hii ambayo inaweza ikawa sawa na Yanga. Yanga bado wako juu, na ndio maana kimagoli wanaongoza, kipwenti wanaongoza. Kama wangeshuka hao waliokuwa wao hawakushuka, kwa nini wawe chini ya Yanga?
Ndio.
Hili ni swala ambalo la kujiuliza, na hawaishi kusema tena. Wakati mwinginewe ni ndoto za mchana, kwa sababu ndoto za mchana zinaweza zikakupelekea ukaota kwamba unajenga gorofa wakati uwezo wa banda la kuku huna. Kwa hiyo nilimsikia hapa ndugu yangu Kisugu muda sio mrefu, eti wanadai kwamba Yanga amefanya mipango na Azam kule Mwanza, akubali Yanga kufungwa na Azam akubali kufungwa Zanzibar. Haya ni maneno ya uchovu, ni maneno yasiyokuwa na mtazamo, ni maneno hata kiakili hayakubaliki, kwa sababu yeye Yanga lile kombe alilitaka la Federation, hawezi akamwachia mtu. Mwaka gani aliwahi kufanya hivyo? Lakini kwa muono wao na mtazamo wakaamua kusema hivyo. Akafika mbali kabisa, akasema kwamba penalti ambayo aliyopewa Yanga jana ilikuwa sio penalti halali, ile imewafanya Azam eti washindwe kuendelea kuwafunga Yanga. Lakini haya maneno si ya kweli. Ni maneno ya mtu ambaye aliyofilisika kimtazamo au kikufahamu. Kwa nini Simba walitufunga Yanga tena goli mbili ndani ya dakika 4 tu, lakini tulikuwa hatukukubali, tuliwarudishia goli 4 na tukawa tunatafuta goli la tatu. Bahati mbaya muda Ukawa mfupi, ikawa tumeishia katika 2-2. Sasa kama ikiwa unapoamba kadropu au kinachokusibu nini? Si uachie Yanga wenyewe. Sisi wenyewe tunamuona yule bado haja drop. Bwana. Sasa kudrop kwa Okello si ndo vizuri wewe ushinde? Mbona hushindi? Na wakati huo unajisifu kwamba wewe ni bora kuliko Yanga. Umemfunga mara ngapi Yanga? Mwaka huu tumecheza mara mbili, umenifunga. Sasa ubora wako uko wapi ikiwa wewe umeshindwa kumfunga alafu unajitangaza kwamba wewe bora? Hayo ni maneno ambayo unajua, nikwambie kitu. Mbea hana sababu.
Ndio.
Mbea hana sababu. Anaweza akaja kwako akajifanya kwamba anaanza kucheka, kumbe kaja na umbea. Haki ya Mungu na Mtume nakwambia, nimeyaona mambo hayafai hata kuzungumza. Wewe utamuuliza mambo gani? Aka usije ukanidhanie unacho kifua. Unaona eh? Una kifua, usije ukaniponza mimi nikasutwa. Ndo alivyo mbea. Sasa hawa wote wanaosema maneno hao, Okello sijui hana performance, sijui nani hana hiki, huu wote unaowasumbua ni umbea tu. Sasa sisi kwa kuwa wataalam tunawajua watu wa aina kama hii, tutawaacha watasema mchana, usiku watalala. Sisi tunashika njia, tunakwenda tunapopahitaji na inshallah tutafika. Hapana matatizo yoyote. Ubingwa kama Kisugu anamuuliza bingwa nani, kashindwa kukujibu yule kijana, mimi nakujibu bingwa ni Yanga mpaka sasa hivi, bingwa wa Tanzania duniani kote anajulikani Tanzania, bingwa Yanga, hajavuliwa ubingwa wake. Sasa usije ukauliza maswali ya kitoto, tafuta swali la msingi Kisugu uulize, na kama hujui njoo darasani tukufundishe, kwani tatizo liko wapi? Utajua mpira tu. Mpaka umri huo wewe Kisugu kweli hujajua mpira? Eti nimetoka Morogoro. Morogoro ulienda kufanya nini? Unapoteza nauli zako. Ungekwenda Unguja ukaangalia football bwana. Unakuja kulalamikia penati. Penati ile. Haya, kwa mfano Kisugu, mimi nataka nikufurahishe wewe kwa maneno yako. Haya, ile penati tuitoe, haipo kwa sababu refa amependelea. Kwa mfano ile penati kama tutaitoa, Yanga atakuwa na ushindi wa magoli mawili. Unasemaje?
Mzee Kipepeo, tumeona mechi zinazofuata usoni mnacheza dhidi ya TRA, lakini wapinzani wenu wanacheza dhidi ya Singida Black Stars, na mnaonekana mna mahusiano mazuri sana na Singida Black Stars. Ni mara zote ambazo mkicheza na Singida Black Stars mnavyopata ushindi, lakini namna vile ambavyo mnavyobadilishana wachezaji inawatia mashaka sana watani wenu. Wanaenda kucheza dhidi ya Singida, lakini nyie pia mnaenda kucheza dhidi ya TRA ambao wanasema kuna mitego. Kati ya mtego mmoja mnaweza mkadumbukia Young African, hali inamaanisha mnaweza mkapotea kwenye mechi moja mkapoteza alama tatu. Unaweza ukazungumzia nini kwenye michezo ya usoni ambayo hii sasa hivi ipo?
Hayo ni maneno ya fisi. Fisi alimtanguliza mtu mbele alipokuona mkono unaning'inia, akawa na matumaini ya kuwa mkono ule utaanguka, yeye atapata chakula. Alikuwa anakwenda kwa kuungojea mkono labda utaanguka, hajui kama anamsindikiza. Hatima yake kamkuta mtu yule anaingia ndani na mkono haukuanguka. Sasa ndiyo maneno hayo wanayoyasema hao, unanieleza kama kweli wanayasema hayo, kwa sababu mechi tulizocheza ni nyingi sana. Hatuwezi tukaangalia mechi mbili zilizobakia kuliko zile tulizopita, na kama tutafungwa kati ya hizo mbili, kwa sisi tunayejua mpira tutasema game of chance. Hatui na sababu nyingine zaidi ya hiyo, tutasema tu kwamba game of chance, kama vile walivyopata Dodoma, ilikuwa game of chance.
Inauma kweli kweli mpaka leo eh?
Hatuwezi kuuma lazima, kwa sababu kufungwa sio kuzuri, lazima iume, lakini tunajua kwamba ndo mchezo. Sasa wenzetu wanapofungwa wanakuwa na vitu vya kusingizia, sababu za uongo, maneno mengi, oh, mnakwenda kucheza na TRA. Kwa hiyo sasa TRA waambieni basi wasije kucheza, lakini sisi tutacheza nao, na kwa taarifa tunawaambieni hao TRA hatupotezi pointi hata moja, tutawakung'uta na nyinyi mtakuwa mashahidi. Si mnavushaga watu hapa nyinyi kutoka hapa kwenda Unguja, watu 12, watu 10 mnawavusha waende eti wakasimamie mpira wa Yanga wapate kufungwa. Matokeo yake kufungwa, wachezaji hawafungwi nao wanashinda. Sasa mimi ninachosema ndugu zangu, wale wanaokuwa na hila za aina hiyo wanapata hasara, kwa sababu sisi tulikushatangaza siku nyingi na kila mtu akasikia, kila mtu acheze mechi yake, kila mtu afunge mechi yake. Lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao majina yao au hizo timu zao nimezisahau majina yake kidogo, nimezisahau, wanafikia hatua kusafirisha watu, kuwalipia hela ya kula, kuwalipia hela ya gesti, kuwalipia hela ya nauli, eti wende wakawaroge Yanga wafungwa. Sisi hatuwezi kufungwa kwa sababu sisi tunakwenda na Allah.
Wakawazuia.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Kwa hiyo yale mambo mambo yale mambo mambo
Sisi tunasimama hapo. Mambo yetu sisi ndo hayo, hasbunallah wa ni'mal wakil, inatosha. Na hakuna jambo ambalo litakalopasua tamko hili, hakuna. Sasa lakini lina taratibu zake, huwezi ukatamka tu hasbunallah wa ni'mal wakil ikawa imefanya vile unavyotaka. Sasa taratibu zake, taratibu gani? Kama unazitaka njoo nikufundishe, tena free of charge, nitakufundisheni bure. Hiyo ndio siri ya Young Africa, inakwenda pamoja na Mungu, hatuna mambo mengine. Sisi tegemezi letu zaidi liko kwa Mungu. Nyie mtavuka bahari, mtakwenda makaburini, mtakwenda kwenye miarobaini, mtakwenda kwenye mibuyu, ushirikina tu. Mtakwenda makaburini, mwende mkafanye nini? Aliyekufa anataka asaidiwe, wewe unakwenda kumuomba aliyekufa na wewe si umekufa? Kwa hiyo haya mnayoyazungumza ni maneno ambayo hayasaidii kitu na wala hayapunguzi chochote kwa Yanga. Bado Yanga mnaipalilia, itakwenda mbele, na juhudi zenu zimeshaishia hapo, na tunazijua nini mnachofanya. Nyinyi wafanyaji, endeleeni kufanya. Yanga anapepesa umo umo, anaondoka, hana tabu, na hatima yake kikombe kinakuja Jangwani. Ukweli ndo huo. Harris, mimi nakwambia mwanangu, wewe kijana wangu, mwaka huu tafuta, kama umekosa ngamia, ng'ombe, basi tutafutie hata mbuzi, anatutosha tu sisi hapo. Tukaja tukapiga supu yetu tukaondoka, lakini nakuhakikishia kombe linakuja Jangwani, wala usiwe na wasiwasi sana. Na ama kusema swala la kusema kwamba mnatumia nguvu nyingi, kutumia nguvu
Unataka muweke rekodi tena, rekodi ya nyuma.
ndo uokovu wa kila jambo. Huwezi ukabeba sukari junia moja bila kutumia nguvu, na kama huna nguvu ukiliweka mgongoni litakuvunja mgongo. Sasa
Injinia anapiga nini?
sisi kutumia nguvu ni haki yetu, nguvu zetu, uwezo wetu na wachezaji wetu. Lazima tutumie nguvu kwa kile kitu ambacho tunachotaka kiwe chetu, na tutakipata inshallah.
Inshallah mzee Kipepeo, mimi sina mengi zaidi, ila tutakuja kuzungumza mengi sana, maana kuna jambo moja hivi naliweka pending kwanza, tutakuja kulizungumzia kwa kiundani zaidi. Mzee wangu, shukrani sana.
Asante sana.
Naona.